Kwa sisi wabunge wa kongwe, na Mheshimiwa Simbachawene anajua, kipindi cha hoja kama hizi, kipindi kile unakuta mawaziri wote wamejaa hapa wakati tunahitimisha, kwa sababu hamna mwenye uhakika wa kesho yake. Yaani haikuwa poa, yaani ilikuwa hizi taarifa zinaondoka na vichwa, lakini inawezekana wanaona tumelainika kidogo, kwa wanachukulia simple. Ndio maana tunafanya hitimisho kwa hesabu za mkaguzi mkuu ambaye anakagua fedha zote ambazo zimekusanywa na wananchi, bunge likaidhinisha, bunge maeneo mbalimbali ambayo wamepewa fedha wakaenda kufanya matumizi, then anakuja kukagua kilichofanyika ni halisi. Kwa kinamgusa kila waziri, kila idara na taasisi ya serikali. Sasa tuko hapa Mheshimiwa Spika, ndo kama hivi tukihesabu hapa afiki hata 10. Nilikuwa ninaomba, na kwa sababu spika wetu ni kijana, ni spika smart, ni mtu wa mabadiliko, unayependa nchi yako, kabla hatujamaliza muda wetu ambao tunamaliza mwakani, kwa sababu tuna kamati yetu ya kanuni, tuweze kuingiza kwenye kanuni za Bunge uwepo wa siku mahususi ambayo tutakuwa tunapewa taarifa za utekelezaji wa maazimio ya Bunge, ambao maazimio ya Bunge yanahusisha pia maelekezo yote ambayo yalitolewa na ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kiujumla. Sababu kama ambavyo mmeona, sisi kamati ya LAAC tumeweza kukutana na halmashauri 55 kati ya halmashauri 184. Lakini ndani ya kile kitabu kikubwa kuna halmashauri 184 na ambazo pia zina maelekezo yake, ambayo CAG akiwa kama jicho la Bunge alichokiona kile amekiona kwa niaba ya Bunge. Kwa ninaamini tukiwa tuna kanuni hii, serikali itachukulia kwa uzito utekelezaji wa maazimio ya Bunge, lakini vile vile na utekelezaji wa hoja zote zilizokuwa raised na CAG. Na nakumbuka mwaka jana wakati ambapo mheshimiwa ulianzisha utaratibu mzuri ambao tulifanyia kazi mwezi Juni 2023. Kamati ya kwako ya LAAC kwenye taarifa yetu ile ya ufuatiliaji wa utekelezaji wa maazimio ya Bunge, kuna maneno fulani tuliyasema, na naomba niyarudie mheshimiwa kuyanukuu kwa ruhusa yako. Tulisema kamati imebaini kutokuwepo kwa utaratibu maalum kwa ajili ya kuratibu zoezi zima la utekelezaji wa maazimio ya Bunge baina ya taasisi za serikali, hali inayosababisha vielelezo muhimu kushindwa kufikisha kwa CAG kwa wakati kwa ajili ya kuhakiki, kinyume na ibara ya 143(3) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 97 pamoja na kifungu cha 11A na B cha sheria ya ukaguzi wa umma. Kwa sisi ambao umetupa dhamana ya kufanya kazi kwa niaba ya Bunge na ambao tunakutana na hizi taasisi, unaona wazi kabisa kuna dharau fulani kwa jicho la Bunge wakati wanaenda kukagua. Dharau hiyo inapelekea kwamba vitu ambavyo vingeweza kutatuliwa ndani ya muda mrefu vinachukua muda ndani ya muda mfupi vinachukua muda mrefu sana kutatuliwa. Sasa ninaamini tukiwa tuna kanuni ambayo inawaelekeza hawa jamaa namna ya kufanya kazi, watajilazimisha kujitune kwenda na mdundo. Kwa sababu nilichojifunza pia, watumishi wengi wa umma wa nchi hii, sio wote, kuna waadilifu sana. Watumishi wengi wa umma wa nchi hii wanapenda kufuatiliwa fuatiliwa hapo nyuma ndio wafanye jambo. Usipowafuatilia hawafanyi. Sasa kama ndo tumeshajua ndo culture ya Kitanzania ya utumishi wa umma, ndo culture, ndio tulivyo yani. Mnaelewa? Lazima tutengeneze mfumo wa kufukuzana hapo nyuma kama vile wanavyofukuza kuku wa kienyeji. Bila hivyo inakuwa business As usual. Watu mara nyingi wanafanya sio kile unachokitegemea, sio kitu ambacho wewe unakiexpect, ila unachokiinspect. Ndivyo human nature. Ukiwa na inspection watafanya wakijua kwamba huyu atakuja, atachungulia, atachungulia, atachungulia. Lakini kama unatarajia kufika mbinguni alafu duniani hapo unaishi maisha yasiyoeleweka, mbingu utaiona? Huwezi iona. Kwa nilikuwa naomba mheshimiwa tuwe na kanuni ili hawa wenzetu hawa tuweze kuweka kwenye tanuru hivi fulani, ili siku sasa tukiona kwamba maazimio hayajatekelezwa licha ya kwamba tumeweka kwenye tanuru, tuweze kuwala vichwa bila excuse. Ndio hali ilivyo.